Wa West Media, siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa. Tuangazie magazeti yaliyoandika habari za michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi katika habari za michezo siku ya leo kitaifa ni Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea siku ya jana kwa michezo kadha wa kadha, lakini mnyama Simba kutoka kule jijini Mbeya alifanikiwa kupata alama tatu muhimu akiigaragaza Mbeya City kwa goli 1-0, goli lililofungwa na John Raphael Bocco. Lakini Ligi Kuu pale nchini Uingereza pia iliendelea siku ya jana, Liverpool ya bana mbavu na Fulham, lakini michezo mingine matokeo tutakuwa nayo hapa hapa. Lakini kubwa zaidi kimataifa, unaambiwa Paul Pogba mbioni kuondoka katika klabu ya Manchester United baada ya wakala wake pamoja na wasaidizi wake kutokuelewana vizuri juu ya mkataba mpya na klabu ya Manchester United. Endelea kuwa nasi wa West Media kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku, kama magazeti yaliyoandika habari za michezo kama hivi, ratiba, matokeo pamoja na video mbalimbali za magoli, vyote unavipata hapa hapa kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka. Na siku ya leo tuna magazeti kadha wa kadha yaliyoandika habari hizi za michezo kama gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, lakini gazeti la Majira, gazeti la The Echo kwa lugha ya Kiingereza, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Jiji pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Yote tutakuwa nayo hapa kupepesa habari za michezo kitaifa na kimataifa. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake mbele, kwanza tunaona habari picha ikimuonyesha Papa Rafael John Bocco akiwa amembeba mgongoni Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo inaonekana ni dalili ya kushangilia goli ambalo lilifunga siku ya jana Bocco dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ilikuwa katika uwanja wake wa nyumbani kule jijini Mbeya kuwakaribisha Simba, na mnyama Simba akaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee lililofungwa na John Raphael Bocco. Hapa habari inakwambia sisi ndiyo sisi, Bocco Kagere wa moto Siveni fulu kicheki, wanaambia juu John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere wamewasha moto, na katika mchezo wa jana walifanya vizuri zaidi huku Siveni kocha mkuu akiendelea kufurahia combination ambayo inaendelea kuimarika na inaendelea kuwa nzuri. Naambiwa Simba sasa wamewasha moto, lakini hapa pembeni anaendelea kwa kusema sisi is Simba na mpaka sasa Simba ipo nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa nyuma ya vinara Yanga akiwa na pointi zake 37, lakini Simba yeye akiwa na pointi zake 29, huku nafasi ya tatu akiwa ni Azam FC akiwa na pointi zake 27 na nafasi ya nne ni Ruvu akiwa na pointi zake 24. Lakini habari nyingine hapa chini anakuambia ni Vodacom Premier League siku ya leo itaendelea katika uwanja wa Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Azam anawakaribisha Namungo. Lakini habari nyingine hapa chini anakuambia Van Dijk ameyataka mwenyewe. Unaambiwa kitendo cha midfielder huyu Mholanzi wa klabu ya Manchester United kuihama Ajax na kwenda katika klabu ya Manchester United ameyataka mwenyewe, kwa sababu kule Ajax alikuwa na uwezo wa kucheza kila mechi msimu mzima endapo atapata majeraha, lakini kitendo tu cha kuhamia katika klabu ya Manchester kimemfanya aendelee kukaa benchi kwa muda mrefu. Lakini habari muhimu kutoka katika klabu ya Yanga hapa chini anakuambia Kisinda mbona freshi ashusha presha Jangwani mwenyewe afunguka. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma za mchezo juu kabisa pale anakuambia Sheffield watu wanajipigia tu, unaambiwa Sheffield United mpaka sasa katika michezo yote ya ligi kuu pale nchini Uingereza haijapata ushindi mchezo hata mmoja, huku ikifanikiwa kupata draw mchezo mmoja tu na michezo mingine yote takriban 12 imekubali kipigo. Hivyo basi unaambiwa Sheffield watu wanajilambia tu huko. Je, ingekuwa katika ligi yetu tungesema ni nani? Nahisi kama Mwadui, kwa sababu Mwadui naye watu wanajipigia tu. Juzi katoka kupigwa goli 5, kapigwa goli 6 na Simba, lakini pia kaja kapigwa goli 5 na Polisi ya Tanzania. Lakini habari nyingine hapa chini, habari kubwa inakwambia povu Pogba atema nyongo, naambiwa Pogba ameweza kutema nyongo kwa mabosi wake katika klabu ya Manchester kwamba ise mambo yanaendelea pale, yeye hafurahishwi nayo, kwani hajapata namba ya kudumu katika kikosi hicho, na anasema dirisha dogo la Januari lazima aondoke zake kwenda kutafuta klabu nyingine, huku wakala wake Raiola naye akimuunga mkono, anasema mteja wake hapati nafasi ya kucheza, hivyo basi atamtafutia timu mapema msimu wa Januari. Lakini gazeti la Jiji ukurasa wake wa habari za michezo juu kabisa, habari za ndondi, anakuambia Joshua mkanda Pulv kwa KO. Unaambiwa ise Antonio Joshua Mwingereza huyu bado anaendelea kuvunja rekodi mbalimbali na alimkanda kanda, unaambiwa Pulv kwa KO, yani alipigwa mpaka akakaa chini akanyosha mikono kwamba ise nimekubali ya isha. Lakini habari nyingine hapa chini anakuambia Simba yaishusha Azam VPL. Unaambiwa Simba Sports Club imeendelea kufanya vizuri baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Sasa ipo nafasi ya pili ikiwashusha Azam waliokuwa katika nafasi hiyo. Lakini chini kuna habari anakuambia Daktari Kisinda yupo fiti. Daktari wa klabu ya Yanga ameweza kueleza rai shairi kwamba TK Master Tuisila Kisinda yuko fiti kuendeleza kucheza katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa habari za michezo, habari kubwa anakwambia Simba watangaza mchakato wa uchaguzi wa mwenyekiti. Unaambiwa Kaduguda mbioni kuachia nafasi hiyo baada ya Simba kuachia kutangaza mchakato wa kufanya uchaguzi. Huku pia habari nyingine muhimu katika klabu ya Simba ni ushindi mnono waliopata siku ya jana dhidi ya Mbeya City wa goli 1-0, na Simba haitakuwa na mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bali itakuwa katika maandalizi ya kwenda kule nchini Zimbabwe kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Platinum, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa raundi mbili. Raundi ya kwanza itapigwa Zimbabwe, lakini raundi ya pili itarudi kuchezwa hapa hapa nchini Tanzania katika uwanja wa Mkapa. Lakini habari nyingine hapa chini nakwambia beki aliyemkaba Messi Afrika Kusini afariki dunia. Huyo ni beki wa Mamelodi Sundowns pamoja na timu ya taifa ya Afrika Kusini, amefariki dunia kwa ajali ya gari. Hivyo basi apumzike mahala pema peponi. Lakini habari nyingine nakwambia Dortmund yamtimua kocha wake baada ya kipigo cha goli 5-1. Dortmund imesema bora yaishe na imemtimua kocha wake na sasa mbioni kumpata kocha mpya. Makocha ambao wanawania nafasi hiyo Mauricio Pochettino pamoja na Arsene Wenger wapo katika orodha, kwani makocha hao mpaka sasa hawana timu. Lakini gazeti la The Echo kwa lugha ya Kiingereza habari kubwa inakwambia Cristiano Ronaldo is a great guy. Haya ni maneno ya Arthur, anakwambia Cristiano Ronaldo ni mtu mkubwa, mtu muhimu na ni mtu ambaye akikosekana katika kikosi cha Juventus mambo yanaweza asiende vizuri. Huku siku ya jana Cristiano Ronaldo alisaidia klabu yake ya Juventus kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Genoa, huku yeye akifunga magoli mawili katika mchezo huo. Lakini gazeti la Majira ukurasa wake wa habari za michezo, habari kubwa anakwambia Simba yasogea nafasi ya pili Vodacom Premier League, Boko azidi kung'ara, uchaguzi wa mwenyekiti kufanyika Februari 7. Hiyo ni habari muhimu na habari motomoto kutoka klabu ya Simba. Lakini habari nyingine hapa chini nakwambia Kaze hatukukurupuka kusajili Yakub ambadili mawazo. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa habari za michezo anakwambia Simba yaishusha Azam. Hiyo ni ushindi wa goli 1-0 siku ya jana. Azam sasa nafasi ya tatu, Simba nafasi ya pili na Yanga nafasi ya kwanza. Lakini habari nyingine nakwambia Serengeti Boys kuivaa Rwanda leo katika mashindano ya CECAFA chini ya umri wa miaka 20. Lakini chini hapa kuna habari anakwambia Gulam Gabi warejea kwa kishindo TOC. Lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma za michezo habari kubwa kutoka katika klabu ya Yanga anakwambia Yakuba abadili mbinu za ufungaji za Kaze. Lakini chini kuna habari nyingine anakwambia Simba Sports Club yaisogelea Yanga juu. Hiyo ni baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 siku ya jana dhidi ya Mbeya City. Na hayo ndio magazeti yaliyoandika habari za michezo siku ya leo. Endelea kuwa nasi wa West Media kwa habari nyingine mbalimbali kede kede za michezo kitaifa na kimataifa. Asante na ninakutakia siku njema.